Hello good people. Mi najua nyinyi kuna vitu vingi sana ambavyo mnatamani kuvijua. Pengine mnashindwa kujua kwa sababu hamtafuti elimu, lakini pia pengine watu wameshindwa kuwajali kwa kuwaletea watu sahihi ambao watawapa elimu. Mi napenda sana watu ambao wanajali afya zao, kwa maana ya ana make sure hata kama hajisikii vibaya, lakini anataka kujua mwili wake upo sawa. Je, atumie nini kwenye chakula chake kila siku, asikose nini, lakini pia mwili wake akiwa na mabadiliko haya afanye nini. Ndio maana leo nimemleta Mr. Medical ili tupige naye story, kwa sababu yeye ni daktari huyu na ana dawa nyingi tu na anatibu magonjwa mbalimbali. Uzuri ni kwamba huduma inaweza kukufikia popote ulipo, na leo nataka nipige naye story kama vijana, lakini pia kama jamii ambayo kwa namna moja ama nyingine inaishi na matatizo mbalimbali ya kiafya. So your girl Sarafina Jerry, niko hapa na Mr. Medical. Brother, karibu sana.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza tunakutana, lakini nafikiri sisi sote ni Watanzania, so sio mara ya kwanza kuwa ndani ya nchi yetu. Karibu sana kwa sababu ni mara ya kwanza kufika Rick Media.
Asante sana na nashukuru sana.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, angetamani kukufahamu, Mr.
Ndio.
Medical ni nani? Anapatikana wapi? Anafanya nini?
Ndio. Mimi Mr. Medical ni miongoni mwa matabibu ambao tunapatikana katika kituo kinachoitwa Fi Sabilillah Medical Health.
Again, Fisa
Fi Sabilillah Medical Health ambacho chenyewe kinapatikana Tandale Chama.
ambacho kinapatikana wapi?
Pale Tandale Chama kuna sheli ya Olympic, ni sheli mpya.
Okay.
Sisi tupo nyuma ya sheli.
Ile ya kwenda Mwananyamala? Okay.
Kona ya kwenda Mwananyamala.
Okay.
Ni sheli mpya, sisi tupo nyuma ya sheli hapo. Tunapatikana hapo, lakini pia tunahusika na hizi tiba. Tiba zetu ni tiba za Kiarabu zilizoambatana na mitishamba asili.
Ndo zile tunaita tiba asilia.
Aiwa.
Okay. Kwa mtu ambaye hajui labda utaratibu ukoje. Unajua kuna mtu mwingine mpaka ajisikie kuumwa ndo anaenda hospitali au anakuja kwenu kusema mimi najisikia mguu nataka kuchua, nataka hiki, nataka hiki.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anataka kuweka utaratibu wake labda wa kucheki afya yake kupitia kituo chenu cha afya, unaweza ukamshauri vipi au utaratibu wenu ukoje?
Utaratibu wetu mara zote mtu anafika mahala husika, lakini huwa tunasikiliza changamoto husika, ndiyo tutampa ufumbuzi kulingana na changamoto ambayo anayo, kwamba kulingana na kadhia hii basi tufanye hiki, ama unahitaji upate kitu fulani ili kufikia lengo la tatizo lako husika.
Kwamba upone.
Ehe, kwa maana hiyo.
Okay. Tatizo kubwa sana kwa vijana hasa maeneo hayo ambapo umesema kituo kipo ni UTI sugu.
Ndio.
To be honest, yani vijana wengi wamekuwa wakisumbuliwa na hilo, na si vijana wanaofahamika au wasiofahamika.
Ni kweli. Ndio.
Ni tatizo ambalo limekuwa kubwa sana. Pengine wewe daktari leo utatusaidia kwa sababu wewe unatibia, na hata nikiona kwenye peji yenu dawa ziko za aina mbalimbali.
Ndio.
Vijana wanakosea wapi mpaka gonjwa hili limekuwa sugu kweli kweli kwa vijana wengi?
Moja ya changamoto nitaomba hapa nitumie lugha fulani ya kitaalamu kidogo. Ili tatizo ulilolitaja la UTI, sisi katika tiba zetu tunasema inaitwa jihazi albauli, iltihabatu jihazi albauli, ni kupata infection katika mfumo wa mkojo ambao ukirudi huku kitaalamu ndo wanaita urinary tract infection kwa maana ya UTI.
Okay.
Sasa hii inasababishwa na sababu nyingi, lakini sababu mama ni kupata maambukizi kutoka kwa mtu aliyesibiwa na tatizo hili la UTI. Na maambukizi kwa vijana yanafahamika hasa katika suala la tendo la ndoa. Vijana wengi wamekuwa wanafanya mapenzi holela, kitu ambacho kimekuwa kinasababisha hii UTI sugu.
Okay. Na kuelewa kwa sababu vijana wengi wamerasmisha kuwa kwenye mahusiano na kuhudumia kama ndoa. Yaani mtu yuko kwenye mahusiano ambayo kwao hawamjui hata huyo mtu, lakini anahudumia kama yeye ni mke wa huyo mwanaume au ni mume wa huyo mwanamke.
Ndio. Ndio.
Pengine hii inaweza ikawa ni sababu kubwa.
Sahihi.
Kwa kwenu nyinyi, kwa mtu ambaye labda afahamu au anaona aibu kuja kwenu. Unajua mtu ukimwambia UTI haijalishi umeipata chooni au la, lakini watu wanadhani umezini, unajua eh?
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
So kwa mtu ambaye afahamu kuhusiana na namna ya kutibu na nini, kwanza kabisa kwa kumgusia tu hata kama hajaja kituoni kwenu, ni dawa gani ambayo inamfaa kutumia?
Ndio.
Kwa maana ya si kuna sugu na ile ndo inaanza.
Ndio.
Ni swali zuri sana kwa tatizo hili ambalo mwanzo nilisema hapa kitaalamu tunasema ni iltihabatu jihazi albauli, mtu anapata tatizo la UTI. Kuna kitu sisi kitaalamu tunaita ni mti huwa unaoitwa mwarobaini.
Mwarobaini.
Sasa mwarobaini, kuna mwarobaini jike na dume.
Okay, sijawahi kujua hiyo.
Kitaalamu wanaita shajaratu anaimu. Huu ni mwarobaini jike. Mwarobaini jike ni ule unatoa vitunda.
Okay.
Unakuta mwarobaini unatoa vitunda vile.
Ah, unazaa maana yake.
Ule ndio mwarobaini jike. Huu una nafasi bora sana ya kutibu UTI ya aina yoyote.
Oh. Lakini kuna namna ya kuchanganya ile dawa.
Kuna namna sasa ya kuandaa hii dawa.
Changanya. Oh yeah, mimi nasema kuchanganya tena.
Kwa hiyo maana yake hii dawa ikiandaliwa kwa utaratibu huo vizuri, hii shajaratu anaimu inamaliza kabisa tatizo hili la urinary tract infection.
Na dozi inakuwa kwa utaratibu gani, kwa maana ya kuna kichupa au kuna vidonge au ni nini?
Tunakuwa na kuna sampuli mbili. Kuna dawa ambayo ipo katika mtindo wa vidonge ambayo yenyewe inakuwa ni vidonge 20 dozi yake kwa siku.
Ukimaliza dozi unakuwa umepona.
Kwa siku inatumika vidonge 4, kwa maana viwili asubuhi, viwili usiku.
Jioni.
Lakini kuna dawa ambayo ipo katika mfumo huu niliyousema, yenyewe inakuwa ni kimiminika.
Okay.
Chupa inakuwa na mils 250 ambayo sasa dozi yake inakuwa ni chupa 3.
Okay.
Ambazo tunasema inakuwa ni kama nusu na robo. Kwa sababu 250 kwa 250 mils 500 ni nusu lita hiyo.
Okay. Na nusu lita? Yeah, okay.
Kwa maana ikiwa chupa 3 tunasema ni nusu na robo.
Nusu na robo. Okay. Na natamani kujua kwenu nyinyi magonjwa ambayo yamekuwa yakiwasumbua wakina mama wengi ni magonjwa ya aina gani?
Kwa upande wa kina mama, tatizo kubwa tunasema ni pelvic inflammatory disease, tatizo la PID. Hili limekuwa ni tatizo sugu na haipiti siku lazima tutakutana na wagonjwa wa namna hiyo.
Sio mgonjwa, wagonjwa.
Wagonjwa kwa maana ni kusibiwa na bakteria katika mfumo wa via vya uzazi.
I feel you.
Inafikia hatua mwanamke anatoka ule ute mweupe ambao unakuwa kama maziwa mtindi.
Uchafu. Na unatoa harufu mbaya.
Kuna wakati unafikia hatua mbaya kutoa harufu. Na moja ya madhara yake mtu huyu anaweza akapata kitu tunachosema isti'dadu tariq, zile njia kuziba.
What?
Hiyo ni moja.
Za uzazi? That's bad.
Kwa maana ikiziba tu athari yake kubwa atapata kitu tunachosema atapata matatizo katika sehemu. Mwanamke ana sehemu inaitwa unuki rahmi, wanasema ni shingo la uzazi.
Uzazi.
Sasa akisibiwa na maradhi kama haya, ana hatari kubwa ya kupata kansa ya shingo la kizazi.
Kuna watu ambao wanakuwa na magonjwa hayo lakini hawajui.
Ni kweli wengi wengi sana.
Okay, so ni dalili zipi mtu akiona inapaswa afuate utaratibu wa kuja kwa daktari?
Naweza nikataja walau dalili tatu ambazo tunasema dalili mama.
It's okay.
Dalili ya kwanza ni mtu wakati mwingine anapata maumivu makali anaposhiriki tendo la ndoa.
Oh.
Kuna kupata maumivu makali, wakati mwingine anatoa mpaka damu, kama mwanamke ambaye yupo katika period time, katika kipindi chake cha hedhi. Hili ni tatizo. Lakini tatizo lingine tunasema anapata alam asfalil batni, anakuwa anapata sana maumivu makali chini ya tumbo lake, chini ya kitovu, kwa maana kurudi chini ya tumbo lake, yanakuwa maumivu makali sana.
Kitovu. Oh, okay. Okay. So hizo ni dalili za mwanzo.
Dalili za mwanzo.
Okay.
Na hapa niliposema matatizo ya maumivu chini ya tumbo, hapa kitaalamu kuna dalili takriban 19 ambazo hizo zinazungumzia tu matatizo haya yanayotokana na tumbo na mfumo wa via vya uzazi kwa huyu mwanamke.
Oh. Okay. Na umenitajia mbili.
Nimekutajia mbili, na dalili ya tatu ndio dalili ambayo iko wazi. Kuna wakati mtu anawashwa katika sehemu zake za siri.
Sehemu za siri. Okay. Na hiyo kwa muda gani usipoitibu inaleta madhara uliyosema ya kuziba shingo?
Kama nilivyosema, ikifikia kwenye hatua hii ya kuwashwa kiasi kwamba mtu anajikuna mpaka anavimba katika vile via vyake vya uzazi, hii ni ishara mbaya, kwa sababu mtu huyu kwanza hata utendaji kazi wa zile sehemu zake hautakuwa ipasavyo. Huyu mtu atakuwa anasibiwa na utasa, kwa maana hii ni dalili mbaya.
Okay.
Kwa hiyo akiona amefikia kwenye hatua kama hii, tunamshauri mtu huyu afanye haraka kupata matibabu.
Okay. Hapo tumezungumza kwa upande wa kina mama ya.
Ndio.
Kuna magonjwa mengine lakini haya yamekuwa sugu sana upande wao. Na kwa kina baba?
Kwa kina baba nadhani ni kitu ambacho kinafahamika.
Tukisema kwa kina mama ni wanawake na tukisema kwa kina baba ni wanaume, maana wasije wakadhani ni wa kina baba wakubwa na mama.
Ni kweli, bora ulivyoweka vizuri. Mtu akajua labda inawahusu kina mama tu.
Wakina mama au wakina baba, wanaume na wanawake.
Ndio. Kwa wanaume tatizo ambalo limekuwa tunasema general linafahamika ni tatizo la nguvu za kiume.
Yeah, about that shit.
Yaani hii imekuwa haijawahi kupita siku sijatoa matibabu ya tatizo hilo.
Tatizo mama, tatizo sugu.
Ni tatizo sugu.
Shida inakuwa ni nini hasa kwa ndugu zetu kupoteza nguvu za kiume?
Kwanza naweza kusema kwanza kuna tatizo kubwa la kisaikolojia kwa upande wa wanamume. Kulingana na huu utandawazi, baadhi ya wanaume wengi hasa vijana wadogo wamekuwa wakijiingiza katika utandawazi. Kwa maana vijana wanataka waishi kama watu wa kimagharibi. Kuna zile starehe fulani ambazo mtu anatamani kuzifanya ambazo zipo kinyume na utaratibu wa afya yake.
Ni ya kutembea na wanawake waliowazidi umri au?
Hapana, si hiyo.
Nipe.
Leo hata ukimkuta kijana amekaa na laptop, amekaa na simu binafsi, ataingia kusachi vitu ambavyo
Video chafu.
zile porno video.
Okay. So kujichua kunasababisha hiyo.
100% Kunasababisha tatizo la nguvu za kiume, lakini pia athari nyingine mbaya mtu huyu anayoipata ndio atakuwa na maumbile madogo legevu yasiyokuwa na sifa ya kumfanya aitwe mwanaume
Okay. Akijichua au akitazama.
akijichua.
Okay.
Kwa maana anapotazama anaharibu mentality yake.
Ubongo wake.
Kwa sababu gani? Lile tendo linaambatana na akili. Kwa maana mwanamume anaporespondi akapata hisia, maana yake ni taarifa zinafika katika ubongo.
Lakini na wanawake wanafanya hivyo.
Ni kweli.
Na wao pia wanapata,
Sasa hivi imefika mpaka kwa wanawake. Kisaikolojia wanakuwa wameathirika. Kwa sababu sasa hivi kuna kitu kinaitwa, ukija kwetu huku kuna kitu kinaitwa sihak.
wanapunguza nguvu za kike.
Maana yake wanawake ndio walipofikia sasa hivi kusagana.
That's bad.
Sasa ikifikia hali kama hii, huyu mwanamke maana yake sasa anatoka kwenye sifa yake ya kike, anaingia mahali ambako mwanamke hakutakiwa kuwepo.
Tukienda hivyo hata wanaume wanafanya hivyo, lakini that's not the topic.
Ndio.
Let's talk about dawa.
Ndio.
Wanaume wana shida, wanawake wana shida, jamii ina shida kwa ujumla, kwa sababu jamii ina wanaume na wanawake.
Ni kweli.
Umekuja na tiba, unatangaza kwamba kwenu kuna tiba. Kwa mtu ambaye anatusikiliza muda huu, anatutazama muda huu, anaona kabisa tulivyovisema vinamsumbua na yeye pia, anawafikiaje?
Ndio. Kama nilivyosema, sisi tunapatikana Tandale Chama. Pale kuna sheli mpya ya Olympic, tupo nyuma ya sheli.
Kona ya kwenda Mwananyamala.
Kona ya kwenda Mwananyamala, tupo nyuma hapo. Kwa maana mtu anaweza akafika pale akipata tabu kutuona, kwa maana akapiga simu kwa mawasiliano yetu ambayo atayapatiwa, basi atatupata.
Okay. Na Instagram, nimeona page yako Instagram hapa Mr. Medical.
Instagram tunatumia Mr. Medical, Facebook alikadhalika Mr. Medical.
Tafuta namba hapa niwasomee. Hii ya 34. Yeah, so guys, mmemsikiliza vizuri Mr. Medical na ameelezea vizuri sana na amegusia hapa kuhusiana na namba ambayo unaweza ukapiga ili upate huduma kutoka kwao, na namba ni 0785 34 56 34. Nairudia tena 0785 34 56 34. Niko sawa?
Ni sahihi, ndio namba yetu hiyo, tunapatikana muda wote.
Okay. Chochote ambacho ungetaka Watanzania wakijue kutoka kwako Mr. Medical?
Kikubwa ni tupo kwa ajili ya kuwasaidia na wasisite. Japokuwa imekuwa kuna changamoto sasa hivi kwenye masuala ya tiba, kumekuwa na watu wengi. Sasa mimi wito wangu wawe wanafanya tafiti, kwa maana wanapokwenda kupata matibabu wawe wamefika mahala sahihi ili kufikia lengo la tatizo lao husika.
Yeah.
Hichi ndio kitu msingi, kwa sababu wapo watu hawana taaluma ya matibabu, lakini wameona ni fursa ya wao kuweza kupata pesa.
Ni wengi sana love. Okay. Sasa mtu ile ajithibitishie kwamba nyinyi mko ni wa uhakika kuliko fulani kuliko fulani, yani au kama anakuja kwako ajue kwamba huyu ni mtu sahihi, inatakiwa aangalie nini?
Naweza kusema vitu vya kwanza Kuna ile professionalism, kwa maana huyu mtu anaufahamu vipi ili tatizo. Lakini pia kuna ile kutambulika na mamlaka husika.
Exactly.
Hii ni kitu muhimu sana.
So pale si mmening'iniza kabisa pale?
Ni kweli tumening'iniza, vipo, uhakika upo.
Yeah. So uhakika uko pale.
Lakini pia mbali na kuning'iniza, lakini kuna dokumenti ambazo zinathibitisha huyu mtu ameidhinishwa. Kwa maana kwa taaluma aliyokuwepo nayo ndio imemfanya huyu mtu aweze kutoa huduma hii.
Hivi na nyinyi mnapita TFDA? Au ni wapi nyinyi mnapita?
Kwa mazingira yalivyo sasa lazima tupite.
Nyinyi mnapita pia kule. Okay.
Lazima tupite.
Mamlaka ya chakula na dawa. So mnapaswa kabisa mtuthibitishie, mara sisi tumewakabidhi wao. Bana, kama umepitisha wewe sisi hatuna neno. So mkipita kule sisi tunakuwa hatuna neno.
Ni kweli.
Sheba, na mimi nikushukuru.
Ndio.
Mr. Medical, nikushukuru kwa sababu watu kama nyinyi ni muhimu.
Sawa.
Jamii inazidi kuwa na afya, tunaijenga Tanzania yenye nguvu zaidi na zaidi, right?
Ndio.
So karibu sana. Kama una lolote ambalo pengine la mwisho kabisa ungependa kuambia Watanzania ambao hawajui umuhimu wa kucheki afya zao, hawajui umuhimu wa kujali afya zao, ungeambia nini?
Sawa sawa. Mimi nimalize kwa kusema kwamba sisi tuna kauli huwa tunapenda kusema. Naomba nitumie kauli hiyo, inasema al-urufu bil mashakili nisfi al-ilaji, kwamba kujua tatizo ni nusu nzima ya kupata ponyo. Kwa maana utakapofahamu kwamba nina shida 1 2 3, hii ni hatua ya kwanza ya kukufanya ukakabili tatizo na namna gani ya kulitatua tatizo.
Okay.
Kwa hiyo nachopenda kusema kwamba mtu asisite akaona kuna changamoto katika mwili wake, basi ni haraka achukue hatua stahiki, kwa sababu afya ni kitu muhimu.
Ndo mtaji wenyewe wanasema.
Na tunasema mwili hauna spare.
For real, ukipoteza umepoteza.
Umeharibu.
By the way, ulivyokuwa unaongea nimekumbuka maneno mawili. Waswahili wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili.
Kuliko shari kamili, ndio.
Lakini pia kuna mtu aliwahi kuniambia ukiumwa ukifika hospitali au sehemu ya kupatiwa tiba unapona. Yaani kuna namna unajisikia vizuri.
Imani.
Exactly.
Haiwa.
Mr. Medical, asante kwa kuja.
Shukran sana.
Thank you so much. Guys, mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera KB, na kwa niaba ya Mr. Medical tunakushukuru sana kwa kutazama. I hope utafika kwao na kila kitu kitakaa sawa.